Usisahau kusubscribe, like na comment.
Niseme ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutupa nafasi hii wote tulioweza kufika hapa kwa siku hii ya leo, na pia ni nafasi nyingine kwangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuifikia siku hii ya leo. Pia ni nafasi nyingine tena kwangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kusimama hivi tena kuongea na nyinyi nikiwa nimesimama vizuri bila kutumia gongo na nikiwa mrembo mwenye uonekano wa wastara bila kusifiwa, najisifia mwenyewe kwanza hiyo, kwa sababu naamini taswira ya wastara ilikuwa imeshaanza kupotea. Kwa hiyo pongezi zenu kwanza nyinyi waandishi, pongezi kwa Watanzania, pongezi kwa Mheshimiwa Rais pamoja na wale wote ambao waliofanya Wastara leo nimesimama hapa. Ni upendo wao na nguvu ya Mungu ndio ilionisimamisha mimi leo hapa. Tushukuru kwa hilo na nashukuru sana.
Thank you.
Niseme kitu kimoja, hakuna kitu kizuri duniani kama kujiamini. Iwe unaishi katika maisha ya shida, ya raha, lakini hayo yote pengine ni mitihani ambayo Mungu amekupangia. Kuna sababu ya kukufanya wewe upitie katika hizo njia. Kipo kitu ambacho amekipanga. Unaweza ukaishi maisha yenye amani au mazuri zaidi kutokana na mapungufu yako. Nafikiri wanahabari wengi wanajua tukio ambalo lilitokea mwaka jana. Nilisafiri kwenda nchini Sweden kwa ajili ya kufanya filamu kama alivyoeleza Kimlola. Nilienda kufanya filamu, lakini ndani ya filamu kulikuwa kuna mwaliko ambao unahusiana na swala zima la kijamii. Nilitakiwa nifike katika mkutano kwa ajili ya kuwapa moyo wakina mama ambao walikata tamaa, wakina mama ambao wanafikiri hakuna maisha, hakuna kesho. Na kuna wengine ambao wanafikiria baada ya kufiwa na waume hakuna kuolewa tena, hakuna ndoa. Na kuna wengine wanafikiria kwamba baada ya vita hakuna amani tena ndani ya nafsi zao. Na kuna wengine wanafikiria baada ya kufiwa na watoto hakuna kuzaa tena. Na kuna wengine wanafikiria baada ya kupoteza mali hakutakuja kuwa na mali tena, yani hawatakuja kuwa matajiri tena. Kwa hiyo hichi kitu kiko kwa watu wengi sana ambao mimi wamenizidi umri. Kwa hiyo ilitakiwa kuwe na mtu mwenye ujasiri sana kuweza kuzungumza na watu kama hawa.